Yes, Amplify Clouds FM hii hapa. Karibu sana na muda wako sisi tunao na tunaushikilia vizuri. Mimi naitwa Frida Amani, niko na Millard Ayo.
Yeah.
Ni time ya ukurasa wa pili wa Amplify.
Sawa, kwenye page namba 2 ya Amplify leo ni kutokea 88.0 Tabora. Kumekuwepo na malalamiko ya wananchi kwamba wanapata hofu na kukosa afya ya akili pale ambapo wanapohudhuria hospitali alafu wanakutana na majeneza yanauzwa mlangoni mwa kuingilia hospitali. So marufuku kuchonga au kupanga na kuuza majeneza mbele ya lango kuu la wagonjwa mahututi, yani au emergency, na malango yote ya kuingia ambayo yanatumiwa na wagonjwa. Hii imepigwa marufuku na mkuu wa mkoa wa Tabora. Kumekuwepo na malalamiko ya wananchi kwamba wanapata hofu na kukosa afya ya akili pale ambapo wanahudhuria hospitali kutokana na tabia za wafanyabiashara wa majeneza kuchonga na kupanga sanduku za kuzikia maiti, yani majeneza, mbele ya malango yote ya kuingia na kutokea wagonjwa katika hospitali za wilaya mkoani Tabora. Sasa malalamiko hayo yamemfikia mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Matiko, na amepiga marufuku tabia hiyo iliyoshamiri katika hospitali zote za wilaya ya Tabora.
Jeneza anachongewa maeneo ya geti kuu ambalo wagonjwa wanaingia hapo hospitali. Sasa tunajua wote tunakufa, si jambo jema. Mgonjwa anakuja anakutana na jeneza. Kwa tumeelekeza rasi mkurugenzi watafute eneo maalum. Hatutawafukuza kwa sasa, lakini tutawapa angalau miezi mitatu wamewapatia eneo kwa ajili ya kuchonga majeneza ambalo limejificha, sio majeneza yanaanikwa hapo barabarani. Hiyo itakuwa ni utaratibu katika hata kama kuna eneo lingine la vituo vya afya whatever, kama kuna majeneza yanachongwa kwa namna hiyo, hapana, lazima yafichwe, iwe aidha ni jengo au ni eneo maalum ambalo lipo mbali, sio mazingira ya hospitali. Hata kama ni mazingira ya hospitali, basi liwe limefichwa, iwe ni ndani, yanachongwa kwa ustaarabu, kwa utaratibu maalum. Sije mtu mwingine akifika hapo ana homa, malaria inapanda zaidi kwa sababu ameona jeneza.
Majeneza yanatengenezwa kwenye malango ya hospitali. Hilo kwa kweli alitoe taswira nzuri kwa mgonjwa ambaye amezidiwa anayekuja hospitalini kutibiwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli kimaadili halijakaa vizuri. Kwa hiyo sisi tutamuita mkurugenzi na mganga mkuu pamoja na mganga wa wilaya hii na wilaya nyingine, tutawapa maelekezo watenge maeneo maalum ambayo kwa kweli hawezi yakaribu taswira za hospitali.
Okay.
Sema noma hiyo ujue.
Wauzaji wenyewe wanasemaje kwani? Kwa nini wanapanga na kuchonga majeneza mbele ya malango ya hospitali?
Ni swala la kuelimishana kwamba bwana, ili tuendelee kuwepo na tuendelee kuishi katika jamii inayotukubali, tusiweke taharuki katika jamii kwamba usiliweke mbele wakati tunalitengeneza. Uliingize ofisini wakati limeshatengenezwa na ni mwiko kuliweka mbele. Tukikuta umeliweka mbele, tutakuchukulia hatua au tutakwenda kukushtaki kwamba wewe unakiuka maadili yetu. Yaani mshtakiwa siku zote akishtakiwa lazima sheria ichukue mkondo wake, adhabu apate, ili na mwingine aliyoko pembeni aweze kujifunza kwamba la fulani alivyofanya kosa aliadhibiwa, nisije nikafanya kosa na mimi nikaadhibiwa.
Kusema sasa hawa wanafanyia majeneza hapa, unaona mtu yuko busy sasa, na mimi na mgonjwa naweza hawa anataka na mgonjwa wangu afe. Hilo ni tatizo, lakini vikiwa vipo kwa ndani inapendeza zaidi. Yaani tunatakiwa tuwe na showroom kama hapa tuzibe, yani mtu anakuwa ameshajua kwamba hapa kitu hiki kinapatikana. Kuwekwe milango kabisa kuzibe, mtu akija anaingia moja kwa moja ndani, kuliko kufanyia kazi nje kabisa, kila mmoja akipita anafanya nini? Anaona. Hiyo serikali ndio inatakiwa isimamie, kwa sababu sisi kama sisi wenyewe kwa wenyewe hatuwezi kujisimamia. Kwa sababu nikisema bwana tunatakiwa tufanye hivi, itaonekana fulani ni cherere, kwani anafanya hivi? Au kwa sababu yeye ni hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo kwenye jamii ipo hiyo.
Umemsikia hapo amesema inapendeza zaidi. Yaani tuwe na showroom ya majeneza ujue hiyo anaongelea mwana.
No.
Kiurahisi tu.
No man.
Noma, lakini sio sawa. Unajua kama mgonjwa tu akimuona akiwa anaumwa sana akamuona mgonjwa mwenzake anaweza kapata shida ya kushtuka. Akiona jeneza ni noma kabisa. Yaani unapita wewe uko hoi, alafu unakutana nalo pale watu wanalichonga vizuri. Hapana. Haifai kuwa hivyo.
Yeah.
Sawa, hiyo ni habari kutokea Tabora 88.0 kwenye page namba 2 Clouds FM Amplify.
Oh yes.